Kwenye safu ya biashara ni kwamba serikali ya Ujerumani inanuia kuwapa vijana mafunzo katika kaunti za magharibi mwa nchi kuhusu shughuli bora zaidi za kilimo na kilimo biashara. Kwenye mpango huo wa shilingi bilioni 2, vijana watapata mtaji wa kuanzisha biashara za kilimo na kupata masoko.
Shirika la kitaifa la takwimu linasema kuwa umri wastani kwa mkulima humu nchini ni miaka 60. Ili kujumuisha vijana zaidi katika sekta ya kilimo kwa minajili ya uendelevu, serikali ya Ujerumani kupitia mpango wa GIZ itawapa mafunzo takriban vijana 7,000 katika kaunti tano za magharibi mwa nchi ili kujihusisha katika shughuli mahususi za kilimo na sekta ya chakula.
We've also known the business part of it. That's why the business canvas model has also helped us a lot, because it's not just knowing how to produce this, but you also know how to market it. You also know how to keep records.
Mpango huo wa shilingi bilioni 2 utaimarisha uwezo miongoni mwa wakulima wa mashamba madogo madogo na kilimo biashara ili kuimarisha juhudi za kuongeza thamani ya bidhaa za kilimo.
Through the engagement, especially on African leafy vegetables, we are no longer importing 90%. We are importing less than 50%.
Mpango huo utawezesha wakulima chipukizi kupata mtaji wa kuanzisha biashara zao za kilimo.
When the numbers increase, then we'll have to bring stakeholders on board and maybe pass regulations.
Mpango huo pia utawezesha vijana kupata soko la moja kwa moja.
We are in more than 5 value chains. I'll start with the African leafy vegetables. We are in poultry. We are in tomatoes. We are in cassava. We are also in aquaculture. And also we are also in other climate action mitigation issues like black soldier fly.
Mradi huo unawalenga vijana katika kaunti za Kisumu, Kakamega, Vihiga, Bungoma na Siaya.